Ibrahim hakutoa sadaka kwenye madhabahu nyingine yoyote. Alitoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya! Na ile madhabahu ikabeba hatima ya Ibrahim. Sio ya Ibrahim tu, ikabeba na hatima ya uzao wake. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali aligharamikia. Aligharamikia. Daudi akasema alisema nitaihudumia, nitapokeaje kwenye madhabahu nisiyoigharamikia? Nitaitoa, nitoaje sadaka? Hey, haleluya! Ili upokee hapa lazima ugharamike. Haleluya! Huwezi, hamna kitu kinachofanikiwa kirahisi hivi. Lazima ugharamike, gharamike. Haleluya! Nitatoaje sadaka ambazo sijagharamikia? Haleluya! Lazima utoe ili upokee. Na huwa mbingu unapotoa katika madhabahu ya Mungu, huwa Mungu anatoa maradufu. Haleluya! Ibrahim alitoa, akabarikiwa, akapokea maradufu. Alipokea uzao, alipokea mali, alipokea vingi kutoka kwa Mungu, alipokea na jina. Haleluya! Alibadilishwa jina. Haleluya! Yaani kwa watu wengi tumesoma habari zao. Vyanzo vya mafanikio ya mwanadamu ni utoaji. Yaani waulize yaani uliza. Kuna mtu unakuta chanzo cha mafanikio yake ni pale alipoamua kutoa kwa maskini, kutoa kwa maskini, kutoa kwa wasiojiweza. Haleluya. Kuna wengine unakuta mtu hata mjui kabisa Mungu, lakini anajua kanuni ya kufanikiwa ni kutoa. Haleluya. Huwa unapotoa kuna kitu unapokea maradufu. Yesu asifiwe sana. Lakini shetani anashughulikia hili eneo ili mtu asipokee, asitimize hatima yake, asitimize wito wake. Haleluya. Nataka tushughulikie hizi roho zinazoachilia upinzani. Haleluya. Okay, eneo la pili ni eneo la ibada. Haleluya. Eneo la pili ni eneo ya ibada. Anaachilia upinzani kwenye eneo la ibada. Haleluya. Kuna watu wanapaswa kupokea vitu katikati ya wingu la ibada, lakini hawawezi kupokea kwa sababu hizi roho zinaachilia kizuizi. Yaani zinafunga kabisa mlango wa kupokea, zinakufanya moyo wako kuwa mkavu, usifanye au usiabudu katika roho na kweli. Haleluya. Hiyo ni eneo la ibada. Yesu asifiwe sana. Eneo lingine, tenda haraka kidogo. Eneo lingine ni eneo la maombi. Haleluya. Zinaachilia upinzani kwenye eneo la maombi. Kuna mahali watu wanapaswa kutoka, wanapaswa kutendewa kupitia maombi, lakini vitu vinavyofanya hizi roho zinaachilia upinzani kwenye eneo la maombi, zinaachilia roho ya usingizi, zinaachilia roho ya kukudhoofisha kiroho au kimaombi. Mungu anasema nitamimina roho ya neema na maombi, roho ya neema na maombi. Maana yake inafunga, inazuia ile roho ya neema na maombi, inazuia ile roho ya maombi, takufunga kabisa. Unakuta maombi ya kialiko, Mtu twende kwenye ibada na afanye kitu chochote, yuko tu amelala nyumbani, yuko hana kitu kilimemzuia, lakini katika ulimwengu wa roho zimemzuia. Kuna vitu anapaswa avipokee kupitia maombi, lakini anashindwa kuvipokea kwa sababu ya ile roho iliyoachilia upinzani kwenye eneo hilo. Okay, nitaenda spidi kidogo, naona muda wetu. Okay, tuangalie kile kitabu cha Daniel, Daniel sura ya 6, Daniel sura ya 6 mstari ule wa 7, Daniel sura ya 6 mstari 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 ule ni wa 7. Biblia inasema mawaziri wote na ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, piga marufuku no, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Haleluya! Cheki hizi roho jinsi inavyotenda kazi, inaweka amri fulani ndani ya mtu. Yaani mtu akijitoa kwenye maombi, kuna kitu fulani, kuna roho fulani inainuka ndani yake ya kumzuia asiende tena kwenye maombi. Unakuta kuna mtu kuna vitu fulani amegusia kuviomba, lakini anashindwa kuvipokea. Kwa nini? Hizo roho zinashughulikia maeneo ya maombi. Daniel, kwa Daniel ilifunga kwenye eneo la maombi, waliweka marufuku, walisimama iliachilia, ili watumie watu wamzuie Daniel. Hamna mtu yeyote kumwomba Mungu, hamna. Haleluya! Ndivyo inavyotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Ndivyo inavyotenda kazi. Okay, Daniel sura ya 10, Daniel sura ya 10, Daniel sura ya 10 mstari ule wa 9, mstari wa 11, tutaanzia hapo, mstari wa 11, Daniel sura ya 10, Daniel sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 11. Biblia inasema Daniel akamwambia, Daniel sura ya 10 mstari wa 11, Biblia inasema akamwambia, e Daniel, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13, Biblia inasema lakini mkuu wa Uajemi, mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo malaika, huyo Mikael, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Haleluya! Cheki hizi roho vitu inavyoachilia, inaachilia upinzani kwenye eneo la maombi, upinzani. Haleluya, upinzani. Kwa Daniel iliachilia roho ya upinzani, Kuna ufalme ulisimama kwa kusudi la kuzuia maombi ya Daniel yasifikirie. Kwa hiyo vitu vinavyofanya hizi roho vinaachilia upinzani, vinaachilia kupinga kile cha kiungu kisikujie. Lakini watu wengi pasipo kujua wamezidi kuomba, wamezidi kuomba. Daniel aliomba siku ya kwanza, aliomba mpaka siku ya 21. Haleluya! Lakini malaika anamwambia Daniel, ile siku ya kwanza tu ulivyoomba, vile vitu vya kwako, kile ulichomwomba Mungu kiliachiliwa. Haleluya! Kwa hiyo hizi roho zinaachilia vifungo, vinaachilia upinzani kwenye maeneo haya. Eneo la mwisho. Haleluya. Eneo lingine, eneo la neno. Haleluya. Neno la Mungu. Nikasema zinaachilia upinzani kwenye maeneo yafuatayo yaliyobeba baraka ya mtu. Haleluya. Eneo lingine ni eneo la neno. Kuna mafanikio mtu anapaswa ayapate kupitia neno la Mungu, lakini hizi roho kazi inayofanya inamfunga mtu, inamfunga asitafakari, asisome neno. Haleluya. Nikiuliza leo hii ndani ya wiki ni mara ngapi umesoma Biblia? Unakuta kuna wengine hata hajagusa, hata hajafungua. Haleluya. Kwa nini? Imefunga watu kwenye eneo la kutafakari neno. Hakuna mtu ambaye atagusa Biblia, maana yake inaachilia. Unapoanza kutafakari, inaachilia usingizi, inaachilia uzito. Haleluya. Eneo la neno limebeba baraka ya mtu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua 1, Yoshua 1 sura ya 8, Yoshua 1 sura ya 8, Yoshua 1 sura ya 8, Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapoistawi sana. Maana yake eneo la kutafakari maneno ya Mungu, hapo ndipo kuna baraka za mtu zimewekezwa. Hapo ndipo kuna majibu ya maombi ya mtu yamewekezwa. Lakini kazi ya hizi roho zinashughulikia eneo la kukufunga usitafakari na kuyasoma maandiko. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Sitafafanua ili andiko, ili pointi la mwisho utasoma. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Paulo, naomba usogee pale kwenye mixer. Ongeza hizo sauti. Nataka tuzishughulikie hizi eneo. Nataka tuzishughulikie hizi eneo. Nataka tushughulikie haya maeneo. Yesu asifiwe sana. Nataka tushughulikie. Hebu tusimame. Wakati umesimama, tasemea hiki kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho kinasema hizi roho zinaua na kuzuia huduma na vipawa ndani ya watu. Haleluya. Hizi roho zinazuia na zinaua na kuzuia huduma na vipawa ndani ya watu. Haleluya. Wakati uko kwenye uwepo wa Mungu, tutaanza Angalia kitabu cha Wafalme, alafu tutaingia kwenye maombi. Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 14. Wafalme wa kwanza, nitasoma kwa haraka, sura ya 19 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwani, jangwa la Dameski. Akafika, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi umtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati na wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako, na itakuwa atakayeokoka kwa upanga wa Hazaeli Yehu atamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Eliya kulikuwa na huduma kama vitatu. Kulikuwa na huduma na hatima ya Elisha. Alafu pili, kulikuwa na hatima ya mtu mwingine anayeitwa Hazaeli. Alafu tatu, kulikuwa na mtu anaitwa, kulikuwa na hatima ya mtu anaitwa Yehu. Kuna watu wamebeba hatima za watu. Kuna watu wamebeba baraka za mtu. Kuna watu wamebeba hatima yako, lakini maeneo ambayo adui ameshughulikia